Fahamiana na watu mpaka huko Kigoma, wengine hata sikutambuaga kama ningefahamiana mpaka Dar es Salaam. Huyu mzee wangu nilikutana naye hata mwaka jana ndio nimekutana naye, na leo amenipa nafasi na ubiri hapa. Wakati niko mjini ananipigia, naambia mwanangu, kuna tenda huko, na mimi najiitaka tenda. Akanambia mwanangu, njoo upige, njoo upige. Tukafika Viengele, nikapiga mwana wangu, nikapiga.
Nenda hiyo.
Nilipopiga nikamwambia baba asante. Akanambia mwanangu, usiondoke, bado kuna gozi, na nimekuja kutangaza Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha, Yesu kwa sababu hujamwamini.
Amen. Ya. Anaponya. Ya. Ni kweli.
Leo mwamini Yesu akubadilishe.
Ya.
Maana wote waliopokea wakapewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
Ya.
Sauli alipokutana na Yesu Bwana akabadilishwa akawa mhubiri wa Injili.
Ya.
Ameandika nyaraka 13 za Injili ambazo tunazisoma.
Ya. Ya.
Ngoja nikueleze, huyu hapo Mgerasi ambaye alikuwa chizi wamemkatia tamaa, alipokutana na Yesu, Yesu akambadilisha, akaenda kuhubiri Dekapoli. Ilikuwa ni mikoa 10, miji 10, mikoa 10 mikubwa. Alihubiri Kasasa, Morogoro, Tanga, Dodoma, Dar es Salaam, mikoa mikubwa. Alihubiri mikoa 10. Sasa kama mimi peke yangu nikihubiri mikoa 10 Tanzania, waliobakia watahubiri wapi?
Bwana.